Mara nyingi sana huwa wanashauri, lakini hata kama haujashauriwa kuna ile tu akili ya kujiongeza kwamba hapa nilipo nipo na watoto, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo sipaswi mimi kuvifanya mbele ya watoto. Inaweza ikawa niko peke yangu ama zaidi nikiwa na boyfriend ama mume. Unafahamu, unapokuwa sebuleni sitting pale na familia na watoto wako hapo, kuna baadhi ya mambo ambayo mnapaswa kufanyia chumbani bana, na sio hadharani. Sasa hii imekuwaje kuwaje kwa Zari kuweza kupata roho ama kuweza kupata ile ujasiri wa kufanya haya mambo mbele ya watoto? Unaweza ukasema ni jambo ambalo tumelizungumza sana, kwa sababu mengi sana Zari amekuwa akiyafanya mbele ya watoto na amekuwa akionywa, na kipindi cha kati hapa alionyesha ile hali ya kubadilika, kwa sababu tumemwona hata siku hizi akienda beach, ni kweli havai yale mavazi ambayo yanakuwa yanaonyesha sehemu mbalimbali za mwili wake, alafu ni mbele ya watoto nini, japokuwa of course ni mavazi ya beach, unatakiwa ujiachie hivyo na kadhalika, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa ambavyo bado hajabadilika. Of course amekuwa akivifanya mbele ya watoto, na hili jambo limeweza kutokea bana siku ya jana. Unafahamu Shakibu tangu siku ya Ijumaa location yake inasoma kule South Africa. Of course wengi sana walijua pengine hatorudi South Africa kwa sababu maneno ni mengi na watoto vile vile wamekuwa ni kama hawajamkubali, lakini kitendo cha kuonekana South Africa tena kwa mara nyingine, of course hii ni mara ya pili anafikia kwa Zari, basi imekuwa ni kitu ambacho kinazidi kuaminisha watu kwamba kweli watoto hawa sasa hivi wamesha mfahamu Shakibu, wameshamuelewa na wameshamzoea. Sasa mara baada ya kuenda Shakibu kule South Africa, ni kitu gani ambacho kiliendelea kwa weekend? Of course ndio hapa sasa Zari alivyofanya watu wengi sana waanze tena kunyanyua midomo na kuzungumza kile kile ambacho kilizungumzwa awali, alafu Zari akaonyesha roho ya kubadilika ama ile hali ya kubadilika, lakini kumbe sivyo bana. Of course kuna video kadha wa kadha ambazo Zari ameziposti kupitia kwenye Snapchat yake zikionyesha kwamba weekend hapa ambapo ni Jumapili, yeye na familia, of course yeye pamoja na watoto wake wadogo, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, na yeye Zari na boyfriend wake Shakibu walienda zao sehemu kadha wa kadha za starehe ikiwemo beach na sehemu mbalimbali. Sasa beach unafahamu yes, akaandika pale beach life. Na mimi kilichonifanya nigundue kwamba Zari hayuko tu na Shakibu bali yuko na watoto pia. Kuna posti nyingine ambazo zilikuwa zinaonyesha maeneo hayo hayo, watoto pia wapo. Kuna posti nyingine zilikuwa zinamuonyesha Zari akiwa na boyfriend wake, lakini maeneo hayo hayo. Sasa the way Zari ana behave akiwa na boyfriend wake, yani ndo kitu ambacho kimefanya wengi sana waanze kujiuliza inakuwaje, ni sawa ni beach, lakini watoto unawatengenezea mazingira gani? And of course haikuwa tu hapo beach, nimejaribu kutazama tena, kuna video nyingine ambazo tayari washamaliza mambo yao hayo ya beach nini, wanarudi sasa nyumbani, wapo kwenye gari na wamepanda gari moja, baba na mama wako mbele, watoto wapo kwenye siti ya nyuma, alafu Zari anamshikashika Shakibu, anamkisi, anafanya nini. Unajua kuna mambo ambayo nimesema ni mara ya kwanza, ndio maana nimetangulia kusema kwamba mara nyingi huwa wanashauri, lakini hata kama si kushauriwa basi kuna ile hali tu ya kujiongeza kwamba hapa wapo watoto, sipaswi kufanya hiki. Unafahamu watoto wengi sana wanaelewa kwa kile ambacho wanakitazama kuliko kukisikia. Yaani kile ambacho wanakitazama hivi, wanaona vitu vinafanywa hivi, alafu ukaja kumkataza wakati ameona kinafanywa, ni kitu ambacho ni ngumu sana kumbadilisha yule mtoto endapo akikishika ama kukikremu iko kitu. Sasa bichi kule Zari alikuwa anajibebisha sana kwa Shakibu. Of course mara lale kifuani kwake, mara sijui nini. Yaani unaona mwenyewe mambo fulani hata yani unatamani hata kufumba macho, alafu eti watoto wapo pia hapo hapo kwenye mazingira hayo hayo. Unadhani ni picha gani ambayo inajijenga? Na ndio maana hata kipindi kile watoto waliweza kumshtaki Zari kwa baba yao na kusema huyu ana mwanaume mwingine. Sasa Zari ni kama sasa hivi ameamua tu kuwathibitishia watoto, of course kile ambacho mlikuwa mnakisema ni kweli, kwa sababu Zari kipindi kile si kwamba tayari alishamtambulisha yule Shakibu kwa watoto. Alikuwa ni mtu ambaye yeye Zari ndo anasafiri anaenda Uganda. Lakini mara baada ya watoto wale kumsemelea kwa baba yao ambaye ni Diamond, Zari tukamwona ni kama ameota mapembe na ni kama ile hataki tena kuficha, watoto wajue kabisa kwamba ni kweli mimi na baba yao tupo tu kimalezi, lakini si kwamba nipo kwenye mahusiano naye. Na watoto kweli imebidi waelewe somo, kwa sababu wameenda Uganda kule, wamekutana na familia ya Shakibu, wamekuwa na Shakibu sehemu mbalimbali, kiasi cha kwamba hata wao pia wametokea kumzoea. Lakini pia hata Shakibu alivyoenda kule South Africa, tuliona namna ambavyo ametumia muda wake kwenda na hawa watoto sehemu mbalimbali bana za michezo na kadhalika.
Hii ni mara ya pili Shakibu anafikia kwa Zari, nimesema, na ndio hivyo wakaenda bichi na kuonekana hivyo ambavyo vinaonekana hapo Zari akivifanya mbele ya watoto. Lakini pia kwenye gari nimeona watoto, japo alikuwa anajitahidi kamera isionyeshe ili yani kupunguza tu ile kwamba ili tusijue kwamba wapo watoto wapo wenyewe kwenye gari, lakini bado kuna vitu ambavyo tulivigundua kwamba watoto wapo. Sasa hiki kweli ni kitu sahihi, watoto kuona hayo mambo ya baba na mama yanafanyika hapo mbele yao, hata kama sio kihivyo, lakini the way tu unakisi unashikashika, watoto nao wanakuwa yani kama jamani, mbona ni vitu gani? Sasa ukimkuta mtoto naye anafanya vitu hivyo utajisikiaje? Na mtoto mwenzie ama pengine na ile tu kutaka kujaribu, kwa sababu mtu huelewi ni kwa nini mama anafanya vitu hivyo. Alafu kidogo inajenga akili fulani hivi kwenye psychology, mtoto anakuwa navyo. Unakuta mtoto ameanza mambo hayo mapema, anza kusema huyu karithi kwa nani? Mbona ameanza mambo haya ya kijinga mapema wakati alikuwa anaona, unaona, na alikuwa yeye kwake ameshaona ni kitu ambacho ni cha kawaida kawaida tu kwamba kinaweza kikafanywa wakati wowote na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni sawa, ni wao si sawa na sisi. Zari ni Mganda, lakini sometimes inabidi uangalie pia na mazingira. Of course wabongo hiyo ni kitu ambacho ipo na watu wengi sana, nimeona familia nyingi sana zinaheshimu. Huwezi ukakuta eti baba na mama eti hadharani tu anakisi, unaona eh? Au mtu na boyfriend wake hata stendi tu au wapi eti wanafanya hayo mambo, kukisi, kufanya nini, kubebishana. Of course kushikana mikono sawa, lakini kuna kaibu fulani hivi kwa kufanya mambo mengine hadharani tofauti na kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo ni kama kwa huku Tanzania ni kitu ambacho iko ni kipo. Of course huwezi kukuta baba na mama wako sebleni afu anaanza kukisiana au anaanza kuongea mambo ambayo angepaswa kuyaongea chumbani ama ni nini, kwa sababu anaheshimu uwepo wa watoto mahali pale. Kuna vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya. Sasa Zari inabidi ajue kwamba hata hao watoto pia ni Watanzania, sio Waganda hao, sio wa British hao, sio wazungu wala nini. Kwa hiyo inabidi awalee katika yale malezi ambayo baadaye hata baba yao akija kuwachukua, akianza kuishi nao asianze kusema kwamba Zari hakuwapa hao watoto malezi mazuri, unaelewa? Au wanaweza wakaviropoka tu hivyo vitu ambavyo wanaviona siku hadharani, tukashangaa nyi watoto mbona mnaongea mambo ya kikubwa wakati wameshaona kwa mama na baba wanavifanya. Je, unafikiri Zari anapaswa kuyafanya haya mbele ya watoto au anazingua? Hebu jaribu kuachilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii hapa na kuturn on notification bell. Mary Joseph nikutakiwa.